Kwa nini nimeamua kugombea nafasi kubwa ya nchi? Nagombea nafasi kubwa ya nchi kwa sababu kimsingi ni haki yangu ya kikatiba kwa mujibu wa sheria za nchi. Katiba inaniruhusu kupiga kura ama kupigiwa kura. Kwa hiyo mimi nimechagua kundi la kupigiwa kura kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini pili, kuna mambo ambayo tunaona hayajakaa vizuri. Watanzania wana maisha magumu sana, hali ya afya zao sio nzuri, matibabu ni ya wasiwasi sana. Bima ya afya bado haijakuwa mwarobaini wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi maisha mazuri. Lakini pia swala la ajira ni swala zito ambalo katika nchi yetu limekuwa ni shida. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba nguvu kazi inayomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati ina struggle mtaani zaidi ya miaka 3 hadi 5 bila kupata chochote cha kufanya. Sasa hizi ni tafiti kutoka mtafiti mkuu wa serikali NBS, wanazungumza hayo maswala. Ukienda kwenye tovuti yao unaona kwamba swala la vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu wanakosa cha kufanya kwa kipindi cha miaka 3 hadi miaka 5. Kwa hiyo tunaona kuna ombwe kubwa la kushughulika na maswala ya vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu. Yaani maswala la ajira katika mtiririko huo manake ni tatizo kubwa. Sasa nagombea nafasi hii ya rais nikawe katika maamuzi ya mwisho katika sera niweze kushughulikia matatizo ya ajira na kwenda kumaliza tatizo, siendi kulipunguza, na kwenda kumaliza tatizo la ajira, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu hawawezi wakakaa miaka 3 hadi 5 hawana cha kufanya. Lakini swala la afya, kuna tabia imezuka. Nadhani hii tabia haina sera maalum, sera ya mama mjamzito akijifungua katika njia za kawaida atoe 100,000, na marehemu anapokufa pale Muhimbili au Mloganzila, baada ya matibabu akifariki anadaiwa fedha kama 500,000, milioni 1, milioni 2, na huwezi kupewa hiyo maiti mpaka ulipe hiyo fedha. Hili limenisukuma sana mimi kutafuta nafasi ya urais. Siku nitakapopata nafasi na nikaapishwa, nenda lipiga marufuku siku ile uwanja wa Taifa kwamba marufuku kumshika mama mjamzito 100,000 kwa ajili ya kujifungua, na ni marufuku kushika fedha maiti, kwamba mtu ameshaugua, maana yake kama ameshaugua amefariki, basi kule kufa kwake sisi kama serikali tufanye ndio msamaha wa hiyo familia iende ikamzike ndugu yao. Haya masuala mawili yanaumiza sana.